Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jumapili ya Juni 17 mwaka huu, Mwananchi ilikuletea stori ya Masasila Kibuta mwenye umri wa miaka 102 ambaye alitrendi baada ya kufunga ndoa na kipenzi chake Bichemu Mayala mwenye umri wa miaka 90 licha ya umri wao kuwa mkubwa. Vikongwe hao ambao ni wakazi wa kijiji cha Nyamazugo wameingia katika historia ya wenza wenye umri mkubwa kufunga pingu za maisha baada ya kuamua kufunga ndoa katika kanisa Katoliki kigango cha Nyamazugo, parokia ya Ngoma Mtiba, wilayani Sengerema mkoani hapa. Ndoa hiyo iliyokuwa gumzo miongoni mwa waumini na wakazi wa ndani na nje ya Sengerema ilifungwa mbele ya padri wa parokia ya Ngoma Mtimba, Padri Julian Mandula, Juni 17 mwaka huu. Sasa baada ya kufunga ndoa hiyo na stori yao kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, kuliibuka hisia tofauti, huku watu wengi wakiwapongeza vikongwe hao kwa uamuzi waliochukua wa kufunga ndoa hiyo. Mwananchi Digital tumeona isiishie hapo. Tumemfuata mzee Kibuta hadi nyumbani kwake katika kijiji cha Nyamazugo wilayani Sengerema mkoani hapa kwa ajili ya kupata simulizi ya maisha yake na nini kilimpata hadi kufunga ndoa na kipenzi chake katika umri huo. Kutokana na kuamini kuwa sherehe ya ndoa yao ingewavutia wengi, yeye na mke wake walifikia uamuzi wa kubariki ndoa yao hiyo ili pamoja na kukamilisha agano la kiimani pia wapate fursa ya kuikutanisha familia yao.
Mzee Masila, wewe ulizaliwa wapi? Ulizaliwa ni wapi?
Kuzaliwa wangu nimesema nimezaliwa Mahina Ugalika kule liliyejengwa Ugando.
Kando. Sawa sawa.
Kuna kijiji kimeitwa Nyashimba Mahina, ndio huko niliyozaliwa.
Sawa.
Umemwelewa lakini na ile ilipojengwa Bugando hospitali pale.
Namuelewa. Sawa sawa. Sawa. Mzee, huyu mke wako mlionana wapi?
Huyu tulionana kule Nyamilio na yeye walikuwa Nyamizeze, nikatatiwa na watu, mtafuta kana kake, ndio nenda kwa fulani, ndio nikamkuta huyu.
Nini kimekusukuma kufunga ndoa katika umri mkubwa kama huu?
Nikaona hivi nitafute hakufia,
Hakufia.
kwa maana ukienda humo utakufa vizuri, watu watakuja kukusaidia. Ewa. Nikaona ni hivyo tu na uzee wangu, mimi kushawishiwa na mtu,
Ndio.
shawishiwa mwenyewe, nikaona nifunge
Ndio.
kwa maana hatujagombana na huyu na mpaka tukazeeka namna hii naye mpaka sasa. Nikaona nifunge ndoa, kama nimekosea, kama nimefanya vizuri, wako na nyinyi mmefika hapa, saweza mkaniambia.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tunaomba radhi katika exclusive hii kutokana na sauti ya mzee Kibuta kuwa chini sana kutokana na kusumbuliwa na changamoto ya maradhi ya uzee. Lakini kwa ufupi ni kwamba mzee Kibuta anasema kabla ya kuoana na mkewe wa sasa alikuwa na mke wa kwanza anayesema alifariki dunia akimwachia watoto wawili na hivyo kufanya idadi ya watoto aliozaa kwa wake zake wawili kufikia 12. Kama ilivyo kawaida, sherehe huwagusa watu mbalimbali. Miongoni mwao ni mtoto wa vikongwe hao ambaye ameeleza hisia zake huku akisema sherehe hiyo sio tu imekuwa gumzo ndani na nje ya kijiji chao, bali pia imewaletea heshima katika jamii.
Naitwa Eunice Masasila Kibuta. Nilifurahi mzazi wetu alivyotangaza kwamba anataka kufunga ndoa na nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia uhai tangu kuzaliwa kwao mpaka hivi sasa. Tumejifunza mambo mengi. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwajalia uhai na wakajaliwa kufunga ndoa kabla ya kufunga wakati waliokuwa wanatarajia wakiwa bado vijana. Lakini Baada ya kufikia uzee wakaamua kufunga ndoa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujumla. Nawasihi tu vijana wengine ambao hawajafunga ndoa na kwa wote walio na ndoa wajifunze kutokana na wazazi wetu hawa, wengine wakiwa wajukuu, vilembwe na watoto wazaliwa.
Andrew Girigimba, mmoja wa vitukuu vya mzee Kibuta na mkewe Chemu, anasema ndoa ya vikongwe hao imewapa funzo kubwa kuhusu umuhimu wa kukamilisha agano la kiimani kwa kufunga ndoa.
Kwa majina ninaitwa Andrew Mayala Giligita, nimetokea Lulembela, Geita, wilayani Mbogwe kule. Ni kitukuu wa mzee Masasila. Umeona. Kwanza kabisa baada ya taarifa hii kutoka kwamba mzee wetu anafunga ndoa, cha kwanza nilifeel furaha mwenyewe kwanza. Umeona. Nijisikia vizuri kwa sababu hii hapa ni event ambayo imeandaliwa, tunakutana ndugu ambao tunafahamiana na ambao hatufahamiani. Pia babu yangu nilikuwa namsikia tu kwa jina, umeona. Sikuwahi kumuona. Kwa hiyo hapa nimefurahi na ndo mapokeo niliyopokea kwangu mimi kwamba nionane na mzee wangu. Ndoa hii hapa inatupa elimu kubwa sana, hasa kwa sisi vijana ambao hatujaoa na waliooa pia walioko kwenye ndoa. Umeona, tunapata funzo kubwa sana kwa sababu karne hii hapa ni wachache sana wanaodumu katika ndoa zao. Umeona, hasa utasikia tu kwamba wameoana baada ya miaka mingapi wamefarakana, wameachana, lakini kwa hii hapa ni funzo kubwa sana kutoka umri wa, yani upo kijana mnaingia kwenye mahusiano mpaka mnafikia uzee, ni jambo kubwa sana.
Nini mnachoambia wanandoa hawa pia?
Wanandoa hawa hapa tunashauri waendeleze umoja wao, umeona, na pia tunatamani sana kujifunza kutoka kwao. Wazee kifupi wako vizuri, umeona, wanashirikiana na jamii, wanashirikiana na ndugu na majamaa pia, na wanaishi vizuri.
Niliyekuletea exclusive hii inaitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.